Jina inatambuliwa kama Mzizima Dabi. Ni mechi kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aka Mnyama dhidi ya Azam. Mechi hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii ilichezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, ambapo Simba ilikuwa ndio wenyeji wakati Azam wakiwa wageni. Ni uwanja ambao Simba wameamua kuutumia kama nyumbani katika mechi hii. Imeisha kwa sare bao 1-1. Ilikuwa ni bonge la mechi, mechi yenye ushindani mkali, mechi ambayo ushindani wake ulianza kuonekana kwenye mbinu za makocha, lakini pia uwanjani kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa maana kwamba walimu mwenyeji hapa nazungumzia Abdelhak Benchikha wa Simba pamoja na Yusuf Dabo wa klabu ya Azam na kocha mwenzake Bruno Ferri. Wote kwa pamoja kwenye mpangilio wao wa kimfumo kwenye timu, kila mmoja walipanga kwa mfumo wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1, kwa maana kwamba baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Lakini kulikuwa na gumzo kuhusiana na washambuliaji wa Simba. Mshambuliaji kinara alianza katika kikosi cha kwanza, dakika 45 za kwanza alikuwa ni Freddy Michael Koublan, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye Simba walimsajili kutoka katika klabu ya Green Eagles ya kule nchini Zambia ambako alikuwa akifanya vizuri sana. Lakini baada ya dakika 45 za kwanza mwalimu Abdelhak Benchikha alimuondoa Freddy Michael Koublan na badala yake akamuingiza Pa Omarjobe, mchezaji wa kimataifa wa Gambia ambaye pia Simba amemsajili hivi karibuni wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yeye timu yake ya mwisho alikuwa akiichezea ni ya Zenit inayoshiriki katika ligi kuu ya Kazakhstan kule barani Ulaya. Mpaka mapumziko Azam walikuwa wakiongoza kwa bao 1-0. Bao hilo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube katika dakika ya 14 baada ya movement, baada ya mwenendo wa mpira ambao hakika ulionekana ni mpango kazi wa mwalimu Dabo na vijana wake hawa wa Azam. Kivipi? Mpira ulianzia kwa golikipa ambaye naye ameanza kucheza kwa mara ya kwanza baada ya kusajiliwa katika dirisha dogo, kipa wa Azam huyu Mustafa Mohamed, kipa wa timu ya taifa ya Sudani ambaye wamemtoa katika klabu ya Al Merrikh. Alimwanzia katika build up, alimwanzia Yahya Zaid ambaye alimpiga chenga Fabrice Luamba Ngoma, kiungo wa Simba, na kisha akapiga pasi ndefu kwenda kwa beki wao wa kushoto, beki tatu. Huyu ni Pascal Msindo ambaye tayari alikuwa ameshafanya safari na kukutana na pasi hiyo, na kisha akaenda mbele kidogo na kutoa pasi kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye hakufanya ajizi, akaupeleka mpira wavuni ambao ulimshinda golikipa Ayub Lakredi. Utaona ni pasi takribani tatu. Kipa Mustafa Mohamed kwenda kwa Zaid, Zaidi kwa Pascal Msindo, Pascal Msindo kwenda kwa mfungaji Prince Mpumelelo Dube. Hiyo ilikuwa dakika ya 14, katika dakika ambayo Simba ndio walikuwa wakishambulia zaidi. Walikuwa wameshapiga mashuti matatu ya kulenga lango. Azam walikuwa hawana shuti lolote la kulenga lango. Hili la kwanza lililopiga dakika 14 ndio bao. Kwa lilidumu mpaka mapumziko, Azam wakiwa mbele kwa bao 1-0. Sasa kipindi cha pili ni kwamba kocha Abdelhak Benchikha alifanya mabadiliko ya wachezaji watatu kwa mpigo kuelekea kipindi cha pili, yaani katika dakika 46. Kwa lugha nyingine dakika ya kwanza ya kipindi cha pili. Aliyobadilisha alikuwa ni nani? Alikuwa ni Israel Patrick Mwenda ambaye alianza kama beki mbili, badala yake akaingia Shomari Kapombe. Sababu inaeleweka, pengine ni kutokana na namna ambavyo bao la Azam alipolitengeneza lilipitia kwake, wakati ambapo beki tatu wa Azam ambaye ni beki wa upande mkabala wa Simba, namaanisha beki tatu wa Azam huwa anakabiliana na beki mbili wa Simba ambaye ni Israel Patrick Mwenda. Bao linafungwa, beki tatu wa Azam yupo katika eneo la kuishambulia Simba, eneo la Simba, eneo ambako hucheza Israel Patrick Mwenda, wakati Israel Patrick Mwenda akiwa hayupo kwenye eneo lake. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona ni kwa namna gani pengine Israel Patrick Mwenda hakucheza vizuri sana, ndio maana mwalimu akambadilisha. Lakini pia alimbadilisha beki Bakari Hussein, badala yake akamuingiza Kennedy Juma Wilson. Nayo inafahamika katika dakika 45 za kwanza Bakari Hussein leo hii alikuwa vizuri, lakini sio Bakari yule ambaye alionekana katika mechi nyingine katika za ligi hii tangu ianze kuchezwa tena baada ya timu yetu ya Taifa, Taifa Stars iliyokuwa ikishiriki fainali za AFCON kurejea na hivyo ligi kurejea katika ratiba yake. Bakari Hussein hakuwa vizuri sana, badala yake akamuingiza Kennedy Juma Wilson. Lakini mwingine aliyebadilishwa alikuwa Freddy Michael Koublan, striker. Alianza kama mshambuliaji kinara katika ule mpangilio wa 4-2-3-1 na badala yake akamuingiza Pa Omar Jobe. Swali ni kwa nini Fred Michael Koublan aliondolewa akaingizwa Pa Omar Jobe? Mosi. Pili, kwani Fred Michael Koublan alifanya nini katika kipindi cha kwanza na nini alikifanya Pa Omar Jobe baada ya kuingia kipindi cha pili? Je, katika wawili hawa leo hii nani alitumia vyema dakika 45 alizocheza? Kwa maana Fred Michael Koublan dakika 45 za kwanza na Pa Omar Jobe katika dakika 45 za kipindi cha pili. Jibu ni rahisi, ni wazi. Nadhani na wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ulishuhudia mechi hii. Mimi kwa mtazamo wangu, aliyeonyesha kiwango kizuri zaidi kwa leo hii kwa dakika 45 alizopewa si mwingine ni Pa Omar Jobe. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye katika dakika hizo alileta athari chanya kwa timu yake, lakini pia alihusika zaidi kwenye matukio ya muhimu kuliko Fred Michael Koublan. Ilikuwa vipi? Katika 45 za kwanza, dakika 45 za kwanza, Fred Michael Koublan ambaye katika mechi iliyopita ambayo Simba walishinda mabao 4 dhidi ya Tabora United, Fred alicheza vizuri sana. Fred alikuwa miongoni mwa wafungaji akifunga bao zuri katika dakika 86. Lakini leo hii dakika 45 za kwanza mambo ya kumwendea vizuri Fred Michael Koublan. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwanza alihusika katika matukio mengi yeye. Ndiyo, alihusika katika matukio 13 ya mpira uwanjani. Si mbaya kwa dakika 45 kwa mshambuliaji kinara, kwa sababu ni mara chache washambuliaji hukutwa na mipira, tofauti na viungo, tofauti na mabeki wa kati, lakini yeye alihusika katika mara 13. Kwenye hizi mara 13, Fred Michael Koublan akiwa ndiye mshambuliaji kinara hakufunga bao, hakutoa assist na wala hakupiga shuti lolote la kulenga lango wala la kutoka nje ndani ya dakika 45. Lakini dakika 45 ambazo Simba licha ya kwamba walimaliza dakika 45 wakiwa nyuma kwa bao moja, lakini ni wao ndio waliofanya mashambulizi mengi zaidi kuelekea lango la Azam. Sasa ilikuwa vipi? Ni kwamba katika hizi mara 13 Fred kama anavyosema hana bao, hana assist, sio tatizo. Lakini matukio gani makubwa alihusika ili wengine basi waweze kutoa assist, ili wengine wafunge? Au ilikuwa vipi? Ni kwamba hata mashuti ya kupiga, isipokuwa tukio kubwa ambalo naweza kusema lilikuwa ndo kubwa kubwa lilikuwa katika dakika ya 36. Dakika ya 36 Fred Michael Koublan alipewa pasi nzuri sana na Saido Ntibazonkiza, pasi ambayo tunasema ilihitaji kufanya tap in. Tap in ni terminology, ni neno linatumika katika mpira wa miguu. Maana yake ni kuegesha tu mguu ili mpira uitikie wito na kwenda wavuni, ama kiungo chochote halali kinachotumika katika kucheza mpira wa miguu. Kwa maana nyingine, ukiondoa mkono, viungo vingine vyote, kichwa, goti, paja, mguu wenyewe, bega, kifua, mgongo, ukiugusa tu mpira unaenda wavuni kulingana na pasi ilivyokuja. Yenyewe ilikuwa pasi ya chini chini, ilihitaji mguu. Fred Michael Koublan alipiga hewa katika dakika hii, na hivyo Simba miongoni mwa nafasi walizipoteza katika kipindi cha kwanza ni pamoja na hii ya dakika 36. Yapo matukio mengine, lakini hili nalikumbuka kuhusiana na Fred Michael Koublan. Hiyo haitoshi. Dakika ya 38 ilikuwa ndo tukio lake la mwisho kuhusika katika zile dakika 45. Hii ilikuwa vipi? Kuna mpira ulienda upande wa kulia wa juu. Kibu Dennis Prosper aliukimbilia akachangamkia kuhakikisha hautoki, akaurejesha eneo la kati kwa kichwa. Alitakiwa kuwahi kwa karibu, walikuwa ni watu wawili, golikipa Mustafa Mohamed wa Azam na yeye Fred Michael Koublan. Fred Michael Koublan hakuwa na wepesi kihivyo kuwahi huo mpira. Matokeo yake ni nini? Golikipa Mustafa Mohamed akauwahi huo mpira ambao ulikuwa ni 50-50 kati ya yeye Fred na golikipa. Hili ndio lilikuwa tukio lake la mwisho katika kipindi cha kwanza. Baada ya hapo khalas, ndio hakuhusika tena tukio lingine mpaka mapumziko. Inawezekana hii ikawa ni sababu mojawapo iliyomshawishi mwalimu Abdelhak Benchikha kuona kana kwamba amlete mchezaji mwingine kwa nafasi ile ile. Na kilichomponza Fred Michael Koublan sio kwamba alicheza vibaya, la hasha, lakini hakuwa na nidhamu ya kutulia zaidi katika eneo lake lile la ushambuliaji wa kati. Alikuwa anakwenda kushoto, kulia, nyuma, lakini matokeo yake mara nyingine mipira inafika pale yeye hayupo. Ndio, lakini akawa mzito kurejea katika hiyo nafasi yake pindi shambulizi lilipofanyika, ikiwamo hii pasi ya dakika 38 ya kichwa kutoka kwa Kibu Dennis Prosper. Alipoingia Pa Omar Jobe, yeye Pa Omar Jobe huyu alikuwa Freddy. Freddy Pa Omar Jobe katika dakika 45, maana aliingia katika dakika 46 na wenzake hao wanatoka kuwataja kina Shomari Kapombe, lakini pia Kennedy Juma Wilson. Yeye Alihusika katika matukio 9 kwa dakika hizo 45 za kipindi cha pili. Matukio hayo 9 yalikuwa katika dakika ya 52, dakika 56, dakika 61, dakika 66, dakika 75, dakika 83, dakika 90 plus 1, dakika 90 plus 5 na dakika 90 plus 6. Naposema plus sina maana nyingine isipokuwa ni zile dakika za nyongeza. Maana yake anafidia muda uliopotea kutokana na muda wa kawaida dakika 90 kuhitajika, lazima utimie. Kumbuka ziliongezwa dakika 5, baadaye ziliongezeka hizo dakika mpaka 6 plus kwa sababu referee mwamuzi Ramadhan Kayoko alikuwa akifidia kila dakika iliyopotea uwanjani. Kwa hiyo utaona hapa alihusika matukio 9 kama nilivyotoka kuhesabu. Dakika 52, dakika ukihesabu 52, 56, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Matukio haya 9 ni tofauti na idadi ya matukio ya Freddy Michael Koublan ambayo yalikuwa 13. Yeye 9. Lakini haya 9, huyu mwamba huyu Pa Omar Jobe alipiga mashuti matatu. Mashuti matatu. Na katika matatu haya moja lilenga lango la dakika ya 66. Golikipa Mustafa Mohamed alicheza vizuri huo mkwaju, ilo shuti iliyopigwa kulenga lango na Pa Omar Jobe ikawa kona. Lakini pia ni yeye ambaye alihusika katika penalty claim, katika tukio ambalo lilizua mjadala, Simba wakiamini lilistahili kwa penalty, mkwaju wa penalty. Ndio, ni kweli ukiangalia marejeo ya picha za video, Pa Omar Jobe alipigwa buti, alipigwa kwanja na nani? Na Lusajo Mwaikenda katika eneo la 18. Ni tukio la haraka ambalo mwamuzi Kayoko hakuweza kuliona, hata waamuzi wasaidizi hawakuweza kuliona. Sisi ambao tumenufaika kuangalia marejeo ya picha za video, hakika ukiangalia vizuri unaona kana kwamba ilistahili kwa penalti, kwa sababu Lusajo hakupata mpira bali aliupata mwili wa Pa Omar Jobe ambaye alikwenda chini. Hiyo ilistahili, pengine ingeweza kuwa penalti. Tukio hilo limemhusisha nani? Pa Omar Jobe. Hiyo haitoshi, ni yeye ambaye katika dakika ya 90 plus 1 alichezewa faulo na Daniel Amoah iliyosababisha free kick, pigo huru ambalo lilipigwa na Chama na kwenda moja kwa moja wavuni na kuiwezesha Simba kusawazisha. Mechi ikaisha 1-1. Ilikuwa chupu chupu kwa sababu mpaka muda huo Azam wanaongoza kwa bao 1-0 lile lililofungwa katika dakika ya 14 na Prince Mpumelelo Dube. Muhusika bado ni Pa Omar Jobe. Lakini dakika ya 90 plus 5, yani Pa Omar Jobe kwenye dakika ya 90 plus 5, dakika 90 ongeza 5, alifata mpira mzuri sana ulipigwa na Chama kwa kasi kabisa, aliendelea kuukaribia akitaka unganishe ile bao, lakini bahati mbaya kwake aliukosa huo mpira. Lakini tukio ambalo lilikuwa ni linaonekana kana kwamba pengine angeupata tu lingekuwa bao. Ni tukio la kusisimua, tukio ambalo liliwapa matumaini mashabiki wa Simba kuona kwamba pengine wangeibuka na ushindi baada ya kusawazisha bao katika dakika ya 90 jumlisha 1. Hiyo haitoshi. Dakika ya 90 plus 6 alihusika tena miongoni mwa matukio ya mwisho mwisho. Tukio hili sasa lilikuwa hasi kwake. Alicheza faulo. Alimchezea faulo Yannick Bangala Litombo. Akapata kadi ya njano Pa Omar Jobe. Lakini kwa kukumbushia, hii dakika ya 52 hii alirukia mpira wa juu yeye na kipa Mustafa Mohamed. Yeye aliupata mpira ukatoka nje ikawa goal kick, aliupiga kwa kichwa. Dakika ya 61 hii katika harakati zake, purukushani zake za kuitafutia bao timu yake baada ya kuingia, alijaribu kupiga tunasema ile bicycle kick, acrobatic, alibinuka tikitaka na akaupata mpira. Bahati mbaya sana kwake hakuupata vizuri, huo mpira ulienda juu juu sana buu. Lakini zilikuwa ni jitihada ambazo hazikuonekana kutoka kwa mwenzake Freddy Michael Koublan. Haya ni baadhi ya matukio ambayo nakumbushia ambayo aliyafanya Pa Omar Jobe, ingawa yalikuwa kwa ujumla wake ni 9, lakini yalizidi athari zake chanya kwa timu kulinganisha na Freddy Michael Koublan aliyehusika katika matukio 13. Mwisho wa siku naweza kusema kwa leo hii Pa Omar Jobe alikuwa kwenye kiwango kizuri zaidi kwa nafasi ile ya mshambuliaji kinara kuliko aliyetangulia kucheza dakika 45 za kwanza ambaye ni Freddy Michael Koublan. Unaona ushiriki wake kwa kiasi kikubwa ndio uliowezesha Simba walau kuambulia pointi moja, maana vinginevyo walikuwa wanaondoka patupu.
Licha ya jitihada kubwa ambazo walizionyesha hususan katika kuliendea lango la Azam ambako nako kulikuwa na ukuta imara ulioongozwa na Yannick Bangala Litombo, baadaye alikuja kuingia Daniel Amoah, lakini wakiwa na mchezaji alianza kuichezea Azam kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi hii ambayo amemtoa Amerika Kusini. Huyu ni Mandoza, ni mchezaji mpya. Wote hao kwa kushirikiana na mabeki wao pembeni, nazungumzia Pascal Msindo alikuja kutoka kaingia Sidibe, lakini Lusajo Mwaikenda na viungo wao akiwamo kina Zaid Yahya ambaye alikuja kutoka, lakini pia James Akaminko na kipao Mustafa Mohamed. Azam walijitahidi sana kuwa imara kiasi kwamba Simba hata walipofika baadhi ya nafasi walilazimika kupiga zile speculative shot, yani mashuti huna uhakika sana linaenda waliendi, linaweza kwenda hata nje. Lakini mwisho wa siku pia Azam wenyewe walikosa nafasi kadhaa licha ya Prince Mpumelelo Dube kufunga katika dakika 14, lakini alikosa nafasi kadhaa za kufunga ikiwamo katika dakika 48 ambapo alipiga shuti, lakini golikipa Ayub Lakred wa Simba alifanya kazi yake kwa usahihi, akaupangua huo mpira ukenda ukagonga mtambaa panya, tunasema besela, na kisha ukatoka kuwa kona. Mwisho wa siku ikawa sare iliyostahili kutokana na viwango vya timu zote mbili, kutokana na namna walivyoiendea mechi walimu wote wa pande mbili. Lakini mwisho wa siku narudia tena, Pa Omarjobe kwa mechi ya leo alicheza vizuri zaidi, alikuwa na athari nyingi chanya kwa Simba kuliko aliyetangulia ambaye ni Freddy Michael Koublan. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.